And all the time. Asante sana incoming governor wa Nairobi. Vile mmesikia, mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South ama Kisii Town. Mimi niko kwa hii team ya Linda Mwananchi tukisaidiana na viongozi wengine kuwatetea raia. Nafikiri mmeona nikiwatetea kwa mambo ya SHA, mmeona nikiwatetea nikiwaambia bunge ni kama imeingizwa kwa mfuko na mambo mengine. Reverend, mimi vile unaniona, vile babu amesema, nimeteseka sana katika bunge hili. Mimi walinishika wakanizungusha, au DCI Duale alituma ndugu yake mwingine anaitwa Amini, akanizungusha kutoka Nairobi usiku kucha, wakanipeleka Kisii, mwishowe wakanileta Narok hapa kwa court, na ndugu yangu MCA Maskonde ndiye alikuja kunisaidia kule, lakini Mwenyezi Mungu akafanya njia zake na marafiki zangu wengine wengi nikafunguliwa, lakini kesi inaendelea tena. Hapo baadaye, sababu ya kutetea raia tena, Duale akatuma ndugu yake mwingine ako pale EACC, tena huyo pia amenikimbiza na EACC na mabarua, lakini mimi bado hawawezi kunisimamisha tena. Baadaye kuna mtu mwingine ambaye tunaambiwa hata anapigwa na bibi yake ambaye anatusimamia huko bunge, akanifukuza bunge hati nisirudi bunge sababu mimi natetea raia. Si mimi niko na nyinyi raia, si sisi tuko na wananchi? So hata wakitufukuza kule, sisi tuko na wananchi. But niseme kitu moja, for the first time ambayo niliona magazeti last week ikisema ni kama bunge na makoti zimeshikwa zikawekwa kwa mfuko na executive. Nikakuwa na uoga sababu nilikuwa na kesi yangu Alhamisi, nikafikiri pengine koti hiyo pia huyo jaji ameingizwa kwa mfuko, lakini jaji huyo anaitwa Bahati Mwamuye alitoa uamuzi mkali kabisa, akasema Kibagendi arudi bunge aendelee kutetea raia, na akasema hakuna vile unaweza kutumia vitu wajumbe wanaongea kule nje ulete kwenye bunge ukuje kuwadhulumu kwenye bunge. Kitu inaitwa standing orders inaweza tumika tu kwenye bunge kudeal na MPs. Nirudi kuhubiri neno kidogo, vile dada yangu Paulina amesema in Proverbs 29 verse 2 inasema, "When the righteous are in power, the people rejoice." Lakini kukiwa na viongozi wabaya kwenye ushukani, watu wanalia, vile Wakenya wanalia. Lakini pia ukiendelea kwenye Biblia inasema kwa Revelation 21 verse 8 inasema Mungu atawaadhibu vibaya sana wale watu ambao ni waoga. Mnajua watu waoga? The fearful, the sorcerers, wale wasinzi. Nyinyi ndio Mwenyezi Mungu atawaadhibu vibaya sana. Kwa hivyo Mungu anasema tuwe na imani na tuwe courageous. We confront these kleptocratic lunatics, tuweze kuwatoa kwenye uongozi, sivyo? Ninawasihi tuende sisi wote kule Narok Town, tukutane pale inaitwa Naivas Grounds, tuweze kuzungumza na raia, tuambie vile Wakenya wameamua. Mko kadi nyinyi wote? Mko kadi? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa natambua uwepo wa Osoi wave tu, tafadhali simama uwevie watu, tutakupatia chance pale utaongea. Huyo ndiye alishikwa ati wanasema alikuwa terrorist na serikali ya Ruto, but si terrorist, mimi ndio nilikuwa wakili wake. Haya, sasa nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa mmoja ambaye pia ni Secretary General ya Azimio, mheshimiwa ambaye anatoka Homa Bay Suba, Mheshimiwa Caroli Omondi. Mwesh, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Baba. Good afternoon, church. Mungu asifiwe. Milele na milele. Asanteni sana. Ningependa nianze hivi. Entasupa Oloshe Olema. Mko pamoja? Watu wa Baba mko? Asanteni sana. Niko na furaha kuja hapa leo, na kwa sababu hatuna wakati mwingi nitaongea machache tu. Lakini nataka kushukuru kanisa na watu wa Maa kwa vile umetukaribisha hapa. Lakini kuna maneno.
Mnasikia tu tunaitwa Linda Wananchi, kuna sababu tunaitwa hivyo, na ni kweli tuwaelezee ni nini. Unajua nyinyi kama watu wa Maa umesimama na baba miaka mingi sana, na vile umesikia yule mzee akiongea hapa, alimesema tafadhali tuendelee kusimama na nyinyi. So kama mtu alikuwa karibu sana na baba, nataka niwaambie hivi. Leo hii kama Linda Mwananchi tunawapatia ahadi. Tunawapatia ahadi, tutaendelea kusimama na nyinyi. We will work with you, we will stand by you, we will fight for you. Sasa mtatuuliza ni maneno gani tutawapigania kwa niaba yenu. Ya kwanza, kwa lugha ya Kimombo inaitwa representation. Wamasai wamenyanyaswa kwa representation. When the time will come to do boundaries review za constituencies, za counties na za wards, we will make sure it is done in a way that does not reduce the seats held by the Masai people and that protects them from extortion by other communities. Hatutakubali Wamasai watekwe nyara kwa maneno ya uchaguzi. Nyinyi mnanielewa, sivyo? Number 2, maneno ya mashamba. Hapa Masaini, we will defend community land, we will defend group ranches land. Kwa sababu bila hizo there is no pastoralism. Mtu wa Masai hatakuwa na maisha. Ya tatu ni mambo ya Mau. Hatujasahau mambo ya Mau. Baba alipigania Mau, tutaendelea kupigania Mau. Tunaelewana hapo? Za mwisho, watu wanakuja hapa wanapiga kelele wako broad based, lakini wamesahau zile ahadi baba alipeana kwa Wamasai. Baba alisema kuna barabara inatoka Eore kule kupitia Milele mpaka Naivasha, pale chakula ya Masai inapitia. Imepigwa lami ama bado? Na wanapiga kelele wako broad based. Kama ni watu wa baba, mbona hawajaweka pesa kwa budget hiyo barabara itengenezwe? Wanapiga kelele ni broad based, ni watu wa baba. Kule Olpopongi pale nyama inachinjwa, ng'ombe inachinjwa. Umesikia kila saa stima inakatika. Na saa hizo ndio umebeba msumeno unakata miguu ya ng'ombe. Inakuwa namna gani? Bwana Wandayi apeleke transformers mbili zingine Olpopongi, watu wafanye biashara ya kutosha huko. Na Mbadi aweke pesa ya hiyo barabara. Waache kuongea maneno ya every time broad based na watimizi yale baba aliahidi Masai. Asanteni sana. Ashe oleng, Olosho Lema.
Huyo ni wakili shupavu sana. Niki hand over microphone, ningependa niombe wanakanisa wote muombe huyu ndugu wetu mkubwa Edwin Sifuna, anapitia majaribio mengi sana. Bishop, kila siku ombea huyu kijana mwenzetu, ombee kabisa, kama yule mwizi ambaye siku ya mwisho, sisemi yeye ni mwizi, mwizi ni wale wengine, aliambia Yesu, ukifika mbinguni nikumbuke. So mkumbuke kijana wetu Sifuna, sawa sawa. Alan, nakutambua sana kama comrade, singejua siku ya leo wewe ndio utaniombea hapa. Huyu tulikuwa naye katika university. Sasa wacha nichukue nafasi kukaribisha the next governor wa Vihiga County. Huyu jamaa karibu afe juzi, ile ndege ambayo ilianguka, na tunajua hizi ndege haziwezi angukanga tu hivyo, lazima kukuange na mtu prominent ndani mmoja, si ni kweli? Kwa hivyo sote siku ya leo nataka useme yote na useme roho yako, juu siku ya leo tungekuwa tunapanga mazishi yako na Mungu anakupenda sana. Sasa huyu Osotsi, Mwenyezi Mungu ampatie yale yote ambayo anataka. Na nikimalizia, Comrade Orengo, huyu jamaa, huyu Gen Z, mimi mwenyewe kama Babu Owino nilishikwa na nikakuwa na 12 criminal cases kule kotini. Kisha yeye ndiye alikuwa akikuja pale kunitetea na alinisaidia nikatoka zote. Wakapeleka kesi yangu kotini ya election petition civil case kutoka High Court ikaenda Court of Appeal, akakuwa. Kutoka Court of Appeal ikaenda Supreme Court, akakuwa. Comrade, Mungu akupatie everything. Nakushukuru sana Mheshimiwa Osotsi, karibu sana gavana wa Vihiga. Asante.
Kanisa, viongozi wenzangu na Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nionyeshe kwa mkono. Mimi ndio yule ambao umesikia babu akisema saa hizi mngekuwa mnafanya matanga yangu, lakini leo niko hapa kwa sababu yani niliona kifo ndio hii imekuja, and hakuna chochote ambacho ningefanya. Singetoroka, singefanya chochote, nilikaa tu hapo ninangojea ifanyike. Lakini kwa moyo wangu nikasema, Mwenyezi Mungu, tafadhali, bado niko na kazi ya kufanya hapa Kenya. Na watu kwa hiyo ndege walikuwa wanapiga kelele, wanalia, tukaona kifo ndio hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Aliweza kuhakikisha kwamba sisi wote 38 ambao tulikuwa kwa hiyo ndege tumetoka kwa hiyo ndege bila majeraha yoyote. Kwa hiyo hii ni Jumapili yangu ya kwanza. Mimi nasema Mungu ni mzuri. Mungu ni mwema. Na sasa nataka mniombee kwa sababu nimeogopa kupanda ndege. Ile kitu nimeogopa kupanda ndege kwa sababu watu wamenitumia messages. Wananiambia, Osotsi, wewe ukiingia kwa ndege sisi tunashuka. Tukiona warembo wakiingia ndege tunashuka. Tukiona babu anaingia kwa ndege tunashuka. Tunaona Sifuna akiingia tunashuka. Tunataka mtuombee kwamba watu wakituona tukipanda ndege wasitoroke, kwa sababu watu wanasema tutafanyiwa ile kitu. Si mnajua ile kitu? Mbele ya kanisa nasema shetani ashindwe, shetani ashindwe. Mungu aliona kwamba Osotsi bado ako na kazi ya kufanya hapa Kenya kupitia kundi la Linda Mwananchi. We have a job to do and God knows that. And you know the job. I don't want to say it now. I'm going to say it there. Ya pili, kanisa hili na waheshimu kwa sababu karibu mwezi moja kama mzee Baba Raila Amolo Odinga afariki,